Nasılsınız? Bugün Bağcılar'ı öğrenmeye devam ediyoruz. Leo tutaendelea kujifunza vile viunganishi vile tulizungumza viunganishi, tukasema kuna edatlar, sawa eh? Tukasema kuna edatlar, alafu nikasema pia kutumika kwa neno ilginç, sawa, ilginç, sawa eh? Alafu nikasema pia linaweza likatumika pia kama bachelor, sawa. Bachelor hutumika kwa sababu vinaunganishwa kwenye sentence, sawa eh? Nilishasema tafsiri kamili ni kwamba haya ni maneno, sawa, lenyewe ni neno lakini halileti maana mpaka litimizwe maana. Tukaangalia içinde kwa maana ya chini ya, I mean içinde kwa maana ya ndani ya, içinde ni ndani ya. Limekuwaje içinde? Kwa sababu la neno iç, sawa eh? Linamaanisha ndani, sawa eh? Neno iç linamaanisha ndani, sawa. Kilichofanyika pale ni kuongezewa nafsi ya umiliki, hii ikawa ichi, sawa eh? Na tukaweka nafsi hii inaitwa kiambishi locative cha mahali, sawa. Kiambishi cha mahali ambaye ni nde kati ya kuna den, sawa eh? Kuna nde na ndani, sawa eh? Hivi ni viambishi vya mwelekeo, sawa eh? Wa mahali, yani viambishi tulishasema suffixes ziko nyingi kwa Kituruki na tutazisoma zote. Kwa hiyo ikiwa na kwa hiyo ilivyokuwa hapa ndio tukapata neno içinde. Kwa hiyo kutoka ndani na mahali ambayo inaelekezewa, kwa hiyo ni ndani ya. Kwa hiyo bado ni neno halikukamilika hili. Ili likamilike hili neno linatakiwa iwepo sentensi ya kujazia hapa iwe ndani ya nini. Tukatoa mfano wa kalem çantanın içinde, sawa, kwa kalamu ipo ndani ya mkoba, ndio itakamilisha. Sasa tunaendelea, tulisema bado somo linaendelea. Leo tutasoma üstünde. Leo tutasoma üstünde, sawa eh? Üstünde. Üstünde nayo inamaanisha juu ya. Tunaelewana eh? Üstünde ni juu ya, sawa eh? Kafomula kepesi kwa kutaka kuelewana ni vile vile nimekwambia üst, sawa eh? Üst ya Kituruki inamaanisha juu, up au on, up au on, sawa eh? Hii ndiyo juu. Sasa kwa Kituruki tunasema üst. Tukisema üst maana yake juu, sawa eh? Kwa hiyo ukiongezea na nafsi ya umiliki, sawa eh? Ikija hapa nafsi ya umiliki ndani ya u üstünde, ya mini üst, ikija nafsi ya umiliki tukiunda neno hilo ndio tunakuja kupata. Ukiunda u ni umiliki katika nafsi za umiliki, nilishakwambia kule tulivisoma, nakumbuka mara ya mwisho. Kwa hiyo ukiunga utapata ustu. Kwa maana yake juu ya hiyo, juu yake, yani inakuwa juu yake. Ustu inakuwa juu yake, kwa maana sasa juu yake nini? Ndio tunaongezea na kiambishi cha nini? Locative cha mahali, ndio tunaongeza hapa tena plus nde, sawa eh? Kiambishi cha mahali ndio tutapata kitu kinaitwa üstünde in general. Kwa hiyo üstünde inakuwa juu ya, juu ya. Sasa juu ya nini? Ndio tunaenda kuangalia sasa, ili tupate meaning yenyewe, aidha kwa sentensi, kwa kujifunza by sentence, sawa, ili tuongezee maneno hapa, tutoe mifano tupate neno ambalo linaweza likatukamilishia kuelewa üstünde. Kwa Kiingereza ni on, kwa Kiswahili ni juu ya kitu fulani, kwa sababu ya kuongezewa hivi vitu viwili, yani the suffix ya locative case, sawa, alafu pia na possessive, sawa, suffix ambayo imeongezewa katika neno üst kama nilivyochambua. Kwa hiyo hapo kwa uchambuzi tumeelewana, kwa sababu usije ukaona neno üstünde ukapagawa na viambishi. Nilikwambia ndio vinabeba lugha ya Kituruki. Kituruki bila viambishi hakuna Kituruki. Kwa hiyo tunaweza Tufanye kama mifano miwili mitatu, labda tunataka tuseme juu, kuna kitu kipo juu ya kitu fulani, sawa, kwa kuunga sentensi. Tunaelewana vizuri? Sasa tufanye kama tunaunga sentensi leo, tuangalie sentensi, labda tuseme labda anyway, tuseme glasi ipo juu ya meza, sawa eh? Kwa hiyo tunaweza tukasema glasi kwa Kituruki inaitwa bardak. Neno bardak ni glasi ya kunywa maji. Glasi kwa Kituruki inaitwa bardak. Neno bardak ni glasi kwa Kituruki, na meza huwa inaitwa masa kwa Kituruki, sawa eh? Inaitwa masa. Masa ndiyo meza, lakini kwa sababu tunaongeza nafsi hapa za possessive ya kuelezea hiyo kitu yenyewe, meza yenyewe, kwa tutasema masa ni, sawa, yani kwenye hiyo meza, kwenye hiyo meza. Kwa hiyo bardak masa ni kwenye hiyo meza, glasi imefanyaje? Kwa hiyo ndio tutaongeza neno üstünde, sawa eh? Kwa hiyo hapa tutaweka üstünde kwa maana ya nini? Ya juu ya hiyo meza, glasi. Kwa hiyo kwa tafsiri kamili maana yake glasi ipo juu ya meza. Hivi ndivyo tutakavyopata tafsiri yetu kwa Kiswahili yenye meaning yake. Tunaelewana vizuri eh? Hivi ndivyo tutakavyopata tafsiri ya Kiswahili yenye meaning yake, kwa sababu formula tulishawaambia zinapokwenda. Formula za uungaji wa sentensi za Kituruki tumeshaangalia ya kwanza ambayo ina ni solve kwa maana ya subject, object na verbs, ile inaitwa solve. Lakini pia kuna of, kuna tutaonyeshana mdogo mdogo. Ni kitu ambacho unachotakiwa wewe kutulia, yani ni kidogo kidogo, unameza vitu taratibu taratibu, unafanya practice na vitu vingine vitaeleweka. Nikupe mfano wa pili baada ya bardak masane na üstünde. Sasa baada ya hii ambayo glasi ipo juu ya meza, tumeshajua neno kutumia üstünde vizuri, üstünde, sawa eh? Pia naweza nikakupa neno lingine, tunaelewana vizuri. Mfano mwingine labda ninaweza tukatumia kwa kusema, tumetumia meza eh? Tuje tutumie labda kiti, sawa eh? Tutumie kiti, sawa. Tunaweza tukasema kedi. Kedi, kedi ni paka. Neno kedi Kituruki ni paka, huyu nyao, sawa eh? Kwa Kituruki anaitwa kedi, sawa eh? Kwa hiyo kedi, alafu tutasema sandalye. Sandalye ni kiti jamani, chair. Masa nimekwambia masa ni nini? Nimesema masa ni meza kwa Kituruki masa, kwa Kiswahili sandalye ni kiti. Sandalye ni kiti, kiti cha kukalia, chair. Kwa Kiswahili ni kiti, Kituruki ni sandalye. Kwa hiyo ukisikia neno sandalye ujue ni inazungumziwa kitu. Kwa hiyo kedi, sandalye, hapa tumeongelea paka, tumeongelea kiti. Idea tayari najua ishakuja hapo, si ndio? Mshapata idea hapo, kinachofuata ni nini? Sawa eh? Sasa tunataka tuseme huyo paka amelala labda kwenye juu ya kiti au amekaa, sawa eh? Kwa hiyo kama atakuwa amekaa tutatumia oturmak, sawa eh? Oturmak ni kitenzi cha kumaanisha kukaa, sawa. Kwa hiyo kama tunataka kusema kukaa, maana yake tutasema kedi sandalye, kedi sandalye, yani paka kwenye kiti. Sasa hiki ni kiti, ili iwe kwenye kiti tutaongezea nafsi, sawa eh? Kwa hiyo itakuwa sandalye nini? Yani kwenye hicho kiti, sawa eh? Kwenye hicho kiti tuna paka, tuna kwenye hicho kiti. Sasa paka na kwenye hicho kiti kumetokea nini? Tunatafuta means ya kuweka üstünde ili ka sentence yetu ifanyaje? Sentence yetu ikamilike. Tunapatana vizuri hapo? Kwa hiyo ili tuunge hapo, tuna sentence mbili imebaki, kwenye kiti paka. Paka anafanya nini kwenye kiti? Ndio kitu ambacho tunataka tuunge, si ndio eh? Sasa kwenye kiti sehemu gani? Tayari tunayo juu. Kwa hiyo kama tunaweza tukasema üstünde, sawa eh? Kwa hiyo paka hapa tuna juu ya kiti paka anafanya nini? Kwa sentence ya mwisho ni ya kuongezea. Unaweza ukasema uyuyor, amelala. Unaweza kusema oturuyor, sawa eh? Amekaa, sawa eh? Vyote vinawezekana, sawa eh? Kwa hiyo tunaweza tukasema let's say leo tuseme uyuyor, amelala, Sawa, kwa sababu mpaka ukileta tafsiri ya kukaa kwenye kiti tutasumbuana akili kidogo hapo. Kwa mnyama na wewe, kwa binadamu tumetolea mfano wa binadamu ingekuwa rahisi. Kwa hiyo hapa tumesema kedi sandalyenin üstünde uyuyor. Uyuyor ni kulala, kutoka kwenye kitenzi cha kulala, sawa eh? Kwa hiyo hapa tuna paka amelala, tuna paka amelala juu ya kiti, sawa eh? Kwa short form kama hizi tuendelee na vitenzi vingine. Kwa hapa imeeleweka, tuendelee na viunganishi vingine. Üstünde na hisi imeeleweka.